Mbinguni atakuwa ngumu sana. Watu watubu na wache na miraa, awache bangi na wache mabibi za watu na atosheke. Hata Moi alikuwa naye na aliacha. Lakini nyinyi mimi nawaambia nyinyi muokoke na mtafute Mungu. Mungu amenituma area hii, muokoke watu ya Kenya hii.
Mungu anaogopa watu wa mtume wewe.
Hukumu iko. Na mimi najua pande hii ni walevi ni tupu area hii.
Mungu anatuogopa sisi.
Watu watubu na waamuke kwa manyumba zao na waokoke.
Wewe tafuta kazi ingine ya kufanya.
Tafuteni Mungu.
Njaa imezidi.
Kweli kanisa zimefungwa. Wacheni nimwambie watu ya pande hii, msilaumu serikali, mfanye kazi zenyu na msiue na msitukane. Kitu mzuri, kuna kifo na kuna hukumu. Hata ukiiba, hata ukitembea na gari, yote utaelekea chini. Kuna wakora wengi pande hii sana. Hata wamama ni mang'aa, hata vijana ni mang'aa, wamevuta bangi sana. Na wacha nimwambie wazee, tuokoke na tutafute Mungu, watu wa Kiserian. Na ujaona hata pasta mzima kwa Kenya akitembea. Nimetembea nihubirie nyinyi muokoke na mtubu katika jina la Yesu.
Tunajua.
Nimetafsiria nyinyi.
Kabisa. Chochote.
Muache uongo pande hii wazee. Hata kama ukikaa na mjinga, wewe utakaa mjinga. Ukikaa na mtu ya miraa, wewe utakaa hivyo.
Kwa hivyo mimi sasa sisi ni wajinga.
Muokoke. Nyinyi si wajinga, lakini muokoke.
Kwa hivyo hata ukikaa na sisi wewe hivyo.
Amkeni.
Tuamke twende wapi na tuliamka?
Mimi najua hii korido saa hii, tazama saa hii.
Kazi ya kufanya.
Sasa muombe Mungu basi na mtapata kazi.
Toa mfuko hapa tuweke sadaka.
Tazama njoo hii. Njoo hii miraa, njoo hii. Wacheni miraa mbuzi ya kule. Si wewe.
Wali ilikuwa inapandwa na watu ambao
Mungu aliumba nini? Kula mboga na ushukuru Mungu. Na ukunywe supu na ukula machungwa.
Mbona akaileta miraa
anaita Evangelist Limo.
Wacheni mambo mingi, Mungu anapenda nyinyi na mimi napenda nyinyi katika jina la Yesu.
Yesu kwanza alibadilisha nini? Maji yakawa nini?
Mungu amenituma pande hii. Mungu anapenda nyinyi sana. Nyinyi ni
Enda upande ile.
Hakukuwa na maziwa ama soda.
mkiokoka. Na sikujangi sadaka hapa. Mungu alinieleza usijaribu kuchukua sadaka, wewe hubiria watu yangu waokoke. Hata Kenya hii tunaomba sana Mungu abariki nchi yetu ya Kenya. Watu waruke mwaka upya.
We sadaka sadaka tafadhali.
Wabariki wakubwa. Wabariki kina Raila, kina Ruto, kina hata kote, kina Uhuru.
Ah, we toa siasa sasa hapa. Wewe umeleta
Na ubariki Kenya hii yote, na ubariki Afrika, na ubariki Amerikani. Na watu wapone katika jina la Yesu. Lakini je, tukope Mungu?
Junior. We gari imejaa eh.
Mungu iko. Mubarikiwe sana. Barikiwe sana hii jamaa. Pale utaenda utabarikiwa, hata Kenya mzima atabarikiwa. Na watu waruke mwaka mpya, hata serikali ya Kenya ninaombea na atabarikiwa na wakubwa na wadogo, na wale wana chakula watabarikiwa. Lakini tunajua Mungu anapenda sisi. Mubarikiwe.
Twendeni basi.
Na mubariki, na Mungu abariki nchi yetu ya Kenya.
Sisi hatuna hata ya kwetu.
Amen.
Hata ya kwetu wenyewe.
Na mimi sikuja mambo ya pesa hapa, nimekuja kutembea na kuhubiri Injili.
Twende kwa stage nyingine hapo.
Amen. Wacha nimwambie watu wa Nissan pande hii, watu wa pikipiki, watu wa magari, wacha nimwambie wazee, wacheni pombe, wacheni miraa, wacheni kuua, wacheni kuiba, muokoke area hii. Tafuteni Mungu. Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka, Mungu wa Israeli, bariki Kenya hii. Watu wanakula miraa. Wewe kijana wewe, wacha nimwambie wewe, Mungu haoni miraa, Mungu anaona roho yako. Wacha miraa mzee, kimbilia Mungu. Wacheni miraa nyinyi. Muokoke. Muokoke Masai. Muokoke watu wa pande hii. Watoto mtabarikiwa katika jina la Yesu. Mubarikiwe watu ya miraa pande hii. Wacheni miraa. Muokoke na muende kanisa. Na mutubu. Mimi najua kuna watu wengi wamelewa pande hii. Wacheni pombe. Mzee, wewe umekula miraa, wewe utabarikiwa. Wazee mwenye mnauza pande hii, Mungu anapenda nyinyi. Mungu anapenda nyinyi. Wewe mzee, wewe tafuta Mungu. Mungu amenituma pande hii niwahubirie nyinyi. Wacheni kukula. Christmas ni nini? Wewe usherekee na upige makoti Kwa nyumba yako na uombee nchi yetu ya Kenya, na uombee watoto yako, uombee wazee, waombee wakubwa, waombee kina Uhuru, waombee kina Ruto, waombee kina Raila. Ndio tuishi salama nchi yetu ya Kenya. Msipigane, msiuane na msitukanane. Mungu iko mbinguni na anaona sisi katika jina la Yesu. Nimewaambia nyinyi kila mwaka, kila mwaka, hata nikikuwa wapi, nikimatafsiria nyinyi watu wa Kiserian, msishughulikie mambo ya Christmas. Mungu anajua maroho zenu. Mungu anajua vile mnafanya kwa hii Kiserian. Mimi naitwa Pastor Limo, Evangelist Joel Limo. Hata nimekuwa kwa TV, nimekuwa kwa siku moja kwa magazeti. Ninahubiria, nilikuwa former mkimbiaji marathon, na Mungu amenipatia kipawa kuhubiria wa Kenya. Mimi sina mtu wa kunisaidia. Kama ningepata watu wa kunisupport Kenya hii, ingekuwa hata nichukue injili kama Kisumu, hata Mombasa niende nihubiria watu. Kwa maana Mungu amenipatia hiyo kipawa ya kuhubiria watu kuanzia ground. Kazi yangu tu Mungu ananitumanga nitembee eta Kitengela, eta town au Ngong, hata Kiserian pande hii kuhubiri injili. Kwa maana Mungu ananieleza, enda uhubiri wakati utakuja dunia hii. Yeye wakati Mungu atakuja dunia hii, atanivalisha ile taji cha heshima milele. Kwa maana hakuna kitu tunaringia dunia hii, ni Yesu Kristo peke yake. Na ukikuwa kwa ndani ya Mungu ndio utaishi. Ninapenda nyinyi sana watu wa Kiserian. Nikirudi Ngong tu baraka kuje kwenyu. Na nimeomba tunasema baraka kuje kwenyu, mtaruka mwaka mpya, hata kuna matatizo yote. Nimetafsiri nikisema Mungu amenionyesha hivyo. Hakuna ugonjwa, hakuna kila kitu atafanyika nchi yetu ya Kenya. Na mubarikiwa sana. Na mimi napenda nchi yetu ya Kenya, napenda wakubwa na wadogo, na mtabarikiwa.